Hali. Unaposema tajaddudan wastimrara ni liifadati alhalia, kwamba hiyo ndiyo itakuwa hali yao. Maisha yao ni kuikubali Qur'ani, kumkubali Mtume Muhammad. Ile aya inasemaje kule? Wa idh qala Isa ibn Maryama nini? Mjui Qur'ani bwana. Wa idh qala Isa ibn Maryama lilhawariyina nahnu ansaru, ndio hivi, man ansari ila Allah, asipo nilipotaka mianza. Idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin fasiqin. Alafu ikafuata nini? Unaona maneno hapo. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu man falamma ja'ahum bil bayyinati, nani we? Mtume Muhammad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kumbukeni na muzingatie story. Isa alifanya muhadhara na wafuasi wake akawaambia, enyi kizazi cha Mtume Yaqub, mimi ni mjumbe wa Mungu, nimetumwa kuja kwenu, lakini nimekuja kuthibitisha kwa mjumbe ambaye atakayekuja mbele yangu baada yangu, jina lake ni Ahmad, ambaye ndiye Muhammad. Haya yote ni katika majina ya Mtume Muhammad. Lakini wameambiwa wakaitikia na wakamwambia Mtume Isa, tumekusikia mzee. Lakini falamma jaahum bilbayinati, mtume alipowafika na hoja za wazi kuthibitisha safari yake kutoka kwa Allah, walisema nini? Hadha sihrun mubin. Aya hii sio maneno ya Mungu, ni uchawi mtupu. Katika Injili wanayasoma na wanayajua. Ndio Mungu anatuambia, na ndiyo maana Qur'ani ikaambiwa ummul kitab wa muhaiminun alaiha, ndiyo kitabu kiongozi wa vitabu vyote. Qur'ani ndio kitabu kiongozi. Alladhina atainahumul kitaba, anza nyuma, walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkarun. Na wallahi, kwa hakika ewe Muhammad, watu wako tumewafululizia maneno matukufu ya Qur'ani, aya zinawajilia tatran, huenda kwa kurejewa rejewa maneno ya Allah wakaishi wakionyeka wenye kukatazika na kufundishika. Nyinyi mnapoleta shida, Mungu anawakumbusheni alladhina atainahumul kitaba, wale min qablihi, wale ambao tuliowapa kitabu kitukufu cha Injili hata kabla Muhammad yajaja na Qur'ani pia, hum bihi yu'minun. Sasa nyinyi mmekwama wapi? Hum bihi yu'minun, nyinyi mmekwama wapi? Mmeshikwa na nini? Hao ukitaka kumwamini mnasara wa kweli, mfuasi wa kweli wa Isa, Allah jalla subhana anataja alama zake. Mfuasi wa kweli wa Isa, mfuasi wa kweli wa Injili, hum bihi, sifa ya kwanza azijaisha. Wa idha yutla alaihim, na wakisomewa hiki kitabu cha sasa alicholetewa Muhammad, Qur'ani, wafuasi wa Isa wa kweli. Wa idha yutla alaihim qalu, yani wakisikia Qur'ani na maneno yake usemaje? Amanna bihi, tumeamini. Innahu alhaqqu min rabbina, hakika Qur'ani ni kweli tupu inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Akina nani wanaosema hayo? Wanasara hao, wafuasi wa kweli wa Isa.
Supporters wa kweli wa Injili wanasema innahu alhaqu. Kwa nini? Kwa nini waseme hayo? Inna kunna min qablihi muslimin, kwa sababu hakika sisi tulikuwa hata huyu Muhammad hajatusomea maneno haya, tulikuwa tumesalenda na kusilimu mbele ya Allah. Kwa hiyo yakija haya ndiyo yale yale. Soma kidogo historia ya askofu wa Najran aliposikia Hijazi, kwa maana Saudia, Kisikia Hijazi ni wapi? Ametokea mtu anatangaza ametumwa na Allah, yeye ni mtume. Tuliwahi kusema kisa hiki ili twende na aya hii. Aliwatuma watu watatu, riwaya nyingine nasema watu wawili, waende Hijazi wakamtafute huyo anayeitwa Muhammad, akasema yeye ni mtume wa Allah, wakampige masuali. Na aliwaambia watu wake, should be written, sitaki majibu tu ya maneno maneno, lazima majibu atakayokupeni mfanye nini? Muandike. Na yeye aliwapa masuali yakiwa yamefanywa nini? Yameandikwa, yakafikishwa kwa mtume. Mtume, Qur'ani ishathibitisha alikuwa ni rajulun ummiyun, ni mtu ambaye hajui kusoma palipoandikwa na wala hawezi kuandika pakasomwa. Sio alikuwa hajui kusoma na kuandika, maneno gani ya kiuni hayo? Hii Qur'ani katufundisha nani? Sio alikuwa hajui kusoma na ila yeye ukiandika hawezi kusoma, ila ukimwambia hii suratul Qari'a, kumbe hapa Al-Qari'a anasoma yeye yote, ipo huku. Hajui kusoma palipoandikwa, na wala yeye ukimpa kidau cha wino na kalamu andike, hawezi kuandika ili mwingine asome. Mtume akamwita sahaba ambaye ni mtaalamu wa mambo hayo, nisomee. Wale wako mbele wanauliza, mzee mananta wa min ayi qabilatin anta wa bi ayi shay'in ay wa ayi shay'in ji'ta be. Maswali mangapi hayo? We ni nani na umetoka kwenye kabila gani na safari yako aliyokutuma Mungu amekupa vitu gani? Askofu anauliza, sio hawa uchwara. Wa idha urifa sababu, wanataka askofu anataka kujua sababu za madai yake ama vigezo vya madai yake kwamba yeye nani? Ni mtume. Hebu nipe vigezo kwanza, we nani? Ashasoma katika Injili kwamba atakuja mtume wa mwisho kutoka katikati ya bara Arabu. Katikati ya bara, anaposema katikati ya bara Arabu anakusudia kutoka katika ukoo mtukufu katika makoo ya Waarabu. Akasema ana Muhammad ibn Abdillah min bani Hashim, mimi jina langu ni Muhammad mtoto wa mzee Abdalla, lakini natokana na ukoo wa mzee nani? Waarabu katika history wanamjua Hashim ni nani, ambaye tumemsoma vijana, mnakumbuka katika tarikhi, jina lake ni Amru, si ndio hivyo? Ambaye anatajwa Amruni alladhi hashama tharida liqaumi qaumin bimakkata musnitina ijafi sunnati ilaihi rihlatani kilahuma safaru shitai wa rihlatul isafi, si ndio? Liilafi Quraish hiyo, ilafihim rihlata shitai wasaifi. Amru ndio muasisi wa kuandaa wa masala ya qira, kuandaa huduma za wageni wa Mungu wanapigwa ama wapo katika msimu wa njaa. Sunnat ilaihi rihlatani kilahuma, Imeasisiwa na yeye misafara mikuu ya kibiashara yote, yeye ndo muasisi wake. Safaru shitai wa rihlatul isafi, ambayo ni ilafi Quraishin ilafi rihlata shitai wasif. Ni mzee Amru alipewa jina la Hashim kwa kazi hiyo ya kuandaa vyakula Hashama. Wewe unaita tu mwanao Hashimu. Hashimu sio jina la mtu. Hashimu sio jina la mtu. Sifa, jina lake alikuwa anaitwa Amru. Hii sifa, kama wewe mfano la qadar Allah ukawa mlevi mpaka ukaitwa Chatembo, sio jina la mtu hilo. Jina lako hilo hilo Hamisi Mruguru, lakini kwa ulevi mwingi ukaitwa Chatembo. Mungu akunusuru, sije ukadondokea kweli bure Ramadhani. Hey, wewe umekuwa hodari kwenye maskani za vijana wenzio kushindana kujamba, watu wakakuita Ushuzi, sio maana yake ndio jina lako. Kwa hiyo na mzee Amru kuitwa Hashim sio ndio jina lake alilopewa na wazee wake. Hiyo ni inaitwa lakab. Inaitwa nini? Alafu kuna nini? Kunia. Sio kunya, kunia. Jina likianza na abu ama ummu linaitwa kunia. Sasa wewe Allah amekuruzuku katika jambo fulani, una mahara, watu wakakuita master, hiyo ni lakab, sio maana yake master ndio jina lako. Nyinyi mnanielewa? Watu wakakupachika wakakuita kompyuta, haina maana wazee wako wamekupa jina lako wewe nani? Hii ni lakab kwa sababu fulani. Kwa hiyo na mzee Amru kwa sababu fulani akaitwa nani? Mwenzio alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuandaa mikate, skonsi, nini, bofulo. Aya, wewe mwanao unamuita Hashimu hapa nini? Sina maana msiwaite hawa, iteni tu. Maana mtu anasikia uko jina anafanya kazi kwa Mwindi, anasikia mwanawe ana Mwindi anamuita jina naye anachukua analeta kwake. Kwanza ushalijua hilo jina maana yake nini? Umelipenda, nimelipenda tu bwana, anaitwa nani? Karsuna. Unajua Karsuna maana yake nini? Karsuna nguo ya ndani, chupi. Sasa unamuita mwanao kwa sababu Mwindi anamuita mwanawe Karsuna na unamuita mwanao Karsuna. Ulizeni kwa sababu mnachukua chukua majina tu. Jina limekaa tamu kisunna sunna Karsuna, kuna sunna sunna. Wewe nguo ya ndani hiyo. Kwa hiyo mfuasi wa kweli wa Injili, mfuasi wa kweli wa Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa wassalam, akisomewa Qur'ani anataadab. Qur'ani inatoa, msiwe na wasiwasi nao. Kama mkweli utamuona anataadab. Wa idha yutla alayhi, na wakisomewa hao kitabu cha Qur'ani, qalu, husema amanna we, mbona si tulishaamini long time? Kwa nini tuliamini? Wakaallil innahu alhaqqu min rabbina, kwa sababu hiyo ni nini? Ni kweli tupu kutoka kwa Mola wetu. Ikaja illa tu illa, baada ya illa ikaja nini? Illa tu illa. Illa tu illa ni nini? Inna kunna min qablihi, sababu ya sababu. Kwa nini tunasema kweli kwamba hii Qur'ani ni kweli tupu? Kwa nini mnadhani? Sisi tulisha surrender long time, kwa si ukweli tunaujua. Unamsikia mtu anamchafua Mtume Muhammad alafu anajiita yeye mfuasi wa Isa, huyo muongo. Unamsikia mtu anajiita yeye mfuasi wa Mtume Muhammad Muislamu alafu anamchafua Mtume Isa, huyo muongo. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, alafu walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi walmu'minuna bi Muhammadin. Amana ar-rasulu, ima utaifanya alil hadira, amana hadha ar-rasul, mtume huyu Muhammad ameamini nini? Alichoamini bima unzila ilaihi Min rabb, yote aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Yani hana wasiwasi hata na kitu kimoja. Walmu'minuna ay walmu'minuna bihi, na wale waliomkubali Muhammad, waliomwamini Muhammad wote, walmu'minuna alistighraq aljinsi wa kullu man amana Muhammad, na kila aliyomwamini Muhammad akaweka walmu'minuna nini? Kul, hiyo kullu nini hapo imekaa taukidi wewe. Ilitosha ile al pale kuwa ishawakilisha kullu, kaileta tena huko wa kullu almu'minina kullun, ndio takdiri yake. Wa kullu almu'minina kullun amana billah, na waumini wote kullun ay kullun minhum amana billah, na waumini wote waliomwamini Muhammad, kila mmoja katika wao mwite mchomoe mmoja baada ya mwingine, ukimhoji unamkutaje? Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Kisha katika warusuli Isa yumo hayumo? We Muislamu gani una mashaka na Isa ibn Maryam? Uislamu ndio hivyo. Allah anasema ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabaru wayadrauna bilhasanati sayyi'a. Hii ni sifa ya waumini Waislamu. Qur'ani kule wamewaambia, na hapa inawazungumza waumini waliomwamini kweli Isa ibn Maryam na wakaishika sawa sawa Injili. Wao na Waislamu ni same. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Si ndio Qur'ani hiyo inawazungumza nani? Waislamu. Ovu na baya siku zote haviwezi vikafanana. Kama baya na ovu haifanani, basi na mwema na muovu hawawezi. Afanaj'alul muslimina kalmujrimina malakum wehu au malakum kaifa tahkumuna, mmepatwa na nini? Yani mnaamini kwa akili zenu siku ya kiyama, wewe upige mtungi tu usijishughulishe na ibada, Mungu ana shani zake, anaweza kunipeleka peponi kwa kipi? Malakum, Mungu anasema fanajalul muslimina kalmujrimin, wale waliosalenda mbele ya Allah wakajiadabisha. Hivi kweli twaweza? Istifahamu gani hiyo? Istifahamu linkari, ay annana la naj'alu almuslimina kalmujrimin, hadha huwa almaana. Abadan, hatuwawezi tukawalinganisha sawa siku ya Kiyama. Sawa sawa. Huku anasema idfa billati, kama umelelewa katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad, madrasa ya Mtume ni Qur'ani, ndio madrasa ya Mtume. Ukilelewa hapa, Allah anatoa agizo idfa billati, lizibe, lisukume, liondoe baya kwa kutenda ambalo hilo ahsan, sio hasan, ni ahsan, kwa sababu hasan ismu fa'il ya hasuna, hasan ni ismu fa'il hiyo. Sasa Mungu anataka nini? Ni kama katika lugha ya mulki, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyukum Mungu hataki mtu aliyefanya zuri. Mungu anamtaka mtu mzuri kawa mzuri kwa sababu ya matendo mazuri. Ayyukum ahsan, ay huwa. Akusema ayyukum dhu amalin hasanin. Pitia lugha ya Qur'ani, ziangalie hizo vocabulary zake alivyozileta. Mungu ame khalaqa almauta wal haya, alianza kuumba kuto kuwepo, kisha ndio akaumba nini? Hiyo wanaita wau thumma. Alladhi khalaqa almauta wal haya ay thumma alhaya, wau thumma hiyo. Allah kwanza aliumba kuto kuwepo, Wal haya thumma al haya, kisha ndo akaumba kuwepo. Al aslu, ili apate kuirejesha asili, kwa kuwa mupo, baadaye mrudi kwenye asili yenu ya kutokuwepo. Haukuwepo ukawepo, tafsiri yake akurejeshe kwenye asili yako, utakufa. Yani ile kusema alladhi khalaqa almauta wal hayata, Allabibi anaelewa mbele yake kuna kufa. Kumbe hatukuwepo tukawepo, maana yake hatutokuwepo tena. Ndio maana zile tatu zile, minha khalaqnakum wa fiha nuidukum, alafu wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kupitia udongo tumewaumbeni nyinyi. Wa fiha, kaondoa min, na ndani ya udongo wa fiha tutawarejesha tena, alafu tena wame, na kutoka huko mlikoondoka nuidukum, tutawarejesha tena. Al-amru salas, al-adam wal-wujudu thumma al-adam. Umeelewa? Idfa billati hiya ahsan, anaambiwa Muislamu, ikitokea umetenda ovu, lile ovu lisukume, litupe kwa kutenda ambalo hilo ni nini? Zuri zaidi. Au kuna mtu kakufanyia baya, ili kumfundisha ungwana, idfa billati hiya ahsan, kuna tanazu hapo. Na leo baada ya kuongea na Waislamu kule, hapa sasa anawaeleza hata manaswara wenyewe wakajiita Wakristo wapo hivi. Sasa muangalie huyo yumo, msikilize huyu naswara wa kweli, mfuasi wa Isa wa kweli, Allah anamtaja, ulaika yu'tauna ajrahum marratain, watu hao watapewa malipo yao mara mbili. Kwanza, imanuhum bi Isa wa bikitabihi wa imanuhum bi Muhammadin wa bikitabihi, kumwamini Isa na kitabu chake, alafu tena wakaja wakamshika Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nini? Maana yake ulibahatika uwepo wa Muhammad, ulibahatika uwepo wa nani? Ukiwa umesema umemwamini Isa, ndio yule tuliachia kati pale, Aktham ibn Saifi, askofu wa Najrani, aliyetuma watu wangapi wale? Wawili. Alisemaje Muhammad? Ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, unatoka na ukoo gani? Akasema min bani Hashim. Na Hashim ni nani? Amr. Wakamuuliza swali la mwisho, wa madha ji'ta be? Anamuuliza Mtume Muhammad, Sahaba anamsomea, umeleta nini? Si umetumwa na Mungu? Kipo alichokupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasomea aya ya 90 ya surati Nahli. Akusema nimeleta moja tantalila zake, alisoma aya 90 ya surati Nahli, aya ambayo amara Allahu fiha bithalathati umurin wa naha Allahu fiha an thalathati umurin. Ndani ya aya kaamrisha matatu na akakataza pia. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, matatu hayo. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ghesnel ghainiyo, sio wal baghi, sio wal baghi, wal baghi, wal baghi, wal baghi. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sina hivyo eh? Kidogo unapita kwenye swaba kidogo.
We kama hujui usikasirike, jifunze tu, utajua jua mdogo mdogo.
Ni kukaza tu.
Ni kukaza. Na mwanamume kukaza. Na Mtume Muhammad ametuonesha mfano mwanamume kukaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti alikuwa anamuomba sana Mungu, alikuwa anasemaje? Allahumma inni a'udhu bika minal jubuni, Mwenyezi Mungu, hakika mimi mja wako najilinda na tabia ya nini? Woga. Woga, mwanamume kukaza. Sasa mimi Mungu ninusuru na tabia ya woga, nataka niwe nakaza. Kaza ajizi. Allahumma inni a'udhu bika minal ajizi. Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako na tabia ya kushindwa mapema, niwe na kaza, sio kidogo tumeshinda. Hiyo mimi siwezi hiyo. Kaza mwanamume. Mtume mwenyewe kaomba Mungu nisiwe walna sita. Inni a'udhu bika minal ajizi. Ya pili akasema nini? Wal kasali, na najilinda kwako Allah na tabia ya ugoigoi, uzembe, uvivu. Saidia hapo babako, mafundi wanakuja kesho, tofali zapo hamisha pale, tofali tano tu ushaanza. Baba bwana, mwajiri mtu bwana. Hizi kazi nyingine wewe umezee ushike juzu tu. Kaza ndekio. Ndio. A'udhu bika min al-ajzi wal kasali. Alafu tatu akasema nini? Wal bukhli. Manake naenda kukaza kutafuta hela, nikipata nipate kutoa. Na tabia ya ubahili. Tabia ya nini? Ubahili. Jambo ambalo Waislamu hasa maustazi tunalipenda. Tunaamini sisi ndio tumeteremshiwa aya za kupokea, sisi za kutoa zituhusu. Tabia ya ubakhili, Mtume kamuomba Allah, usinipe ya Rabbi, itoe katika maisha yangu tabia ya ubakhili, niwe mwepesi wa kutoa. Manake napambana na kaza, ni mnasara wa kweli anayemfuata kweli Isa. Wayadrauna bilhasanati ay wayadrauna sayiata bilhasana, wanaliondosha wanalipoteza jambo baya kwa kufanya lililo zuri. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad azungumzii tabia, anazungumzia hali ya asili. Tahadu tahabu, tahadu tahabu, peaneni vitu, peaneni zawadi, mtapendana. Matokeo ya kupeana, kusaidiana, matokeo yake yatapatazalikana nini? Mapenzi. Mafumu mukhalafa, msiposaidiana munatengeneza nini? Uadui na chuki. Juzi tulieleza ubeti unaelezea wasia wa Tajuddin Subki rahmatullahi alayhi kwa mwanaye amtoa na kwenda kusoma, wa ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama sta'bada al-insana ihsanu, wafanyie wema watu utaziteka nyoyo zao. Mara nyingi kwa kawaida wema humfanya mtu kuwa mtumwa kwa kumfanyia wema tu. Na ndiyo maana siku moja nikawaambia, hata siku moja usimfanyie utesi, usimtete mwenye hela, kwa sababu kuna wengi anawafanyia wema. Ipo siku mtu atafanyiwa wema atasema potelea mbali, alinamia siseme ndani bwana, kuwa makini na yule ule wema ule. Allah anawaambia au anataja kwa Waislamu kupitia Mtume Muhammad, manaswara wa kweli ni akina nani? Wayadrauna bilhasanati as-sayyi'a.
Wakiteleza wakafanya baya, lile wanalifuta na kuliondosha kwa kufanya lililo zuri. Au wakifanyiwa baya, wao wanafanya zuri. Haya, huyo anayejiita mnasara unayekaa naye wewe yupo hivyo? Na ndio maana, kwa sababu kuna mfumo wa ibada na mfumo wa maisha. Na niliwahi kusema, kuna vijana leo kuambia, kuna watu wanachanganya mifumo ya matumizi ya akili. Wanadhani katika maisha yote ya mwanadamu mfumo wa akili ni mmoja. Hawa watu wanafeli. Kuna akili za uongozi. Kama ulikuwa mtu wa kawaida, ukishapata nafasi ya uongozi, basi kuna maisha fulani akili yako iende kama nani? Yaani ukiwa kiongozi kuna akili fulani inahitajika. Na kuna akili za umume mume. Ukishaoa pale, akili zile za kijoblesi hapa hazihitajiki. Kuna akili. Ndio maana kuna mmoja akaandika, hatuwezi tukakuhesabu na akili timamu kama hujaoa. Yeyote ambaye hajaoa haisabiki kwamba katimia. Aoe ndio tutajua unayo akili, kwa sababu katika ndoa kuna mitihani mingi mule. Mchujo ule unazo. Na wengine wanasema pata fedha tuone upeo wa akili zako. Inawezekana ukajifanya una swali mtulivu na adabu kwa sababu una njaa. Ukipata hela hata wazee unaona kaa sisimizi tu. Wewe mzee toka ba. Vipi? Una shida shida una nini? Haya, kwenda kule. Hii hela hii. Kwa kuna akili za uongozi, kuna akili za usimamizi wa familia, na kuna akili za kimasomo. Mwingine anaweza akawa na akili nzuri kwenye kusoma, lakini hana akili katika maisha. Yaani mahusiano yake na watu ovyo, lakini darasani huyu anayo akili. She, darasani kila siku mtu wa kwanza. Mimi siulizi akili hizo, hizo akili za masomo. Kuna kitu kinaitwa al-ishratul ijtimaiya, mahusiano ya kijamii, na kuna al-ishratu az-zawjia, na kuna mahusiano mazuri ya kindoa, na kuna al-ishratu siasia, kuna akili za kwenye siasa. Na wenye siasa ambao watumie vizuri akili za kwenye siasa, anataka kuzileta kwa mkewe, anashindwa kutofauti. Hao ndio wanagombana na wake zao. She, hizo akili za kwenye siasa usilete kwa mkeo. Nyi watu mnanielewa? Hebu jaribu kugawa matumizi yako ya akili. Akili zako katika kutafuta na kutumia zikoje? Hebu kila mmoja akafanya experiment binafsi, matumizi yake ya akili kwenye kutafuta na kufanya nini na kutumia, ya akili zake zipoje? Akili zake katika mahusiano ya kijamii zipoje? Na ukiona maisha yako yote mfumo wako wa akili ni moja, umekwama. Umekwama. Wewe unataka kuonesha akili ya kuishi na wanayo, ndio akili hiyo hiyo ya wanao uishi na mkeo na babako. Hizi ni akili za kuishi na mkeo, hivi uishi na mwanao, hivi unaishi na wazazi wako. Ukiwa na akili moja kwa sababu umesoma, basi wewe na babako unaweza ukajiona mko sawa, kwa sababu unatumia akili moja tu. Nye watu wa mimma razaqnahum yunfiquna, wanasara wa kweli. Mimma, nuni imetiwa katika mapo Wa min ma, min liifadati tabi'id. Sio kila alichokupa Mungu utoe wewe, utatoa mkeo. Baadhi, wa mimma, na baadhi ya vile ambavyo tulivyo, baadhi, hata hicho ambacho unaruhusiwa kutoa bado uruhusiwi kutoa chote. Unataka kutoa kanzu, unazo 10, Usitoe zote. Wa min, Una fedha usitoe zote. Wa min Wanawachuoni wanasema wakitasawuf, kila kilichoruhusiwa kukitoa basi kimekatazwa kumalizwa, illa alilma. Ndivyo wanaosema wanachuoni wa kisofu. Kila alichoruhusiwa aliyepewa kukitoa basi kimekatazwa kukimaliza, yani usitoe chote isipokuwa ilmu tu peke yake ndio umetakiwa utoe yote uliokuwa nayo. Na wanasema fakullama yazdadu infaqan yazdadu tasalluman, kila anapozidi elimu akaifanya kama ni kitu, kila anapoongeza kuitoa elimu ndio anaongeza kupokea. Yani mtu mwenye ilmu kadiri anavyoitoa ndio zinaongezeka, na unatakiwa utoe yote, hakuna kumfanyia mwanafunzi ujanja ujanja. Yani ilafi unasema wewe inatosha hiyo mpaka mwakani, aya moja tu eti
Siku hali hiyo itakuwa haishi, maana kila unapotoa vitu vinaingia.
Eh?
Sasa unapotoa itakuwa haishi.
Sawa aishi, lakini kwa sababu wewe, kwa sababu ya kutoa kwako Allah anakukirimu na yeye anakupa. Lakini laiti si kukirimiwa na Allah, itafika wakati ile uliokuwa nayo ingekuwa ishaisha. Hii ni ofa takrima, na ndiyo maana asili ya kutoa, wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, wama, na chochote kile, mashartiyatun umumiyya, na chochote kile walichokitoa, fahuwa, jawabu hapo limefichwa na fa huyo, sababu mashartia, basi yeye mwenyewe Allah yukhlifu, anawapa kitu badala. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu, wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, fahuwa yukhlifu, yeye ndo anatoa, anahilifu, anayetoa mbadala wa kile ulichokitoa. Wazee wana maneno yao, wanasema tumia pesa zikuzoee, upate khilifu ya Mungu, pata fedha wasaidie wenzio, huku zinakuja huku unatoa, Mungu analeta. Ma naqasa min malin sadaqatun qat, Mtume Muhammad anasema sadaka haijawahi kufilisi mali za mtu. Ma naqasa min malin sadaqatun qat, sadaka haijawahi kumfilisi mtu. Umeteleza wapi? Tafuta. Sababu kazi ya sadaka unavotoa ni kwenda kutafuta nyingine, yani kile unachokitoa ile ndiyo chambo inaenda kutafuta, kwa sababu kuna dua wanaomba kila siku malaika, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan. Itakuwa kuna simu hapa, simu hizi hazijawekwa kindege. Wafundisha nini jamani? Kuna kindege ukiweka ingi na njia nyingi. Ha? Ya vile tulivyowapa na wao pia wanawapa wengine.
Hata ilmu tibi shekhe, kama unayo unatakiwa yote uitoe.
Semaje? Ma haruma fi'luhu, na wakiyasikia maneno mapuuzi, maneno ya hovyo, maneno ya kuvunjiana heshima, hawakai hapo. Aradhu anhu, wao wanayapotezea maneno ya lahu ya hovyo, wao hawayashiki. Wanafanyaje? Wanayapotezea. A'radu anhu. Wakalu, na wanasema kuwaambia wale wenye maneno mapuuzi, wanawaambiaje? Lana a'maluna, sisi tuna matendo yanayofanana na sisi, sisi ni waumini, tuna maneno yetu ya kuzungumzana, Tuna matendo yetu ya kufanyiana, lana a'maluna walakum, na nyinyi muna nini? Maneno yenu ama matendo yenu yanayofanana ninyi. Imekuja katika surati Tauba, eh? Wanafiki wao kwa wao ni nani? Ndio ndugu wenyewe hao. Alafu hawaishii hapo. Sikiliza, muumini wa kweli huyo, salamun alaikum. Lakini pamoja na kuwa sisi hatuungi mkono hizo porojo zenu na maneno ya ovyo, tunakutakieni amani kwa Mungu, tunakutakieni kheri. Yani mtu wa hovyo pamoja wa hovyo, bado unatakiwa umuombee nini? Salamun alaikum. Hayo mnayotuletea siyo yetu. Sisi tuna mambo yanayoendana na sisi na ninyi mna yenu, lakini pamoja na yote salamun, tunakutakieni kheri. Mwisho wa siku, la nabtaghi ljahilina, sisi hatuungani na mazezeta wasiojitambua, watu wa hovyo. La nabtaghi ljahilina, sisi hatuungamani, hatufungamani, hatushirikiani, hatufanyi urafiki na watu gani? Aljahilina, wasiojua dini, wasioheshimu dini, watu wa hovyo. Kuongoa hilo ni jambo la nani? Na sisi hatuwezi kuingia katika mamlaka yake. Allah anamwambia Mtume katika hidayatu tawfiki na sio katika hidayatu dilalati wal irshad.